Habari ya leo, kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Lema, naturopathic doctor kutoka Cornwell Tanzania. Leo tutazungumzia mabadiliko ya umri, andropause na menopause. Andropause inawapata wanaume na menopause inawapata wanawake. Tunaweza kusema andropause ni menopause ya wanaume. Sasa hii inatokeaje? Unapokuwa kijana kuanzia utoto mpaka unafika miaka 35, wewe unaendelea kukua. Ukishafika miaka 30, 35, mwili wako unaanza kudeteriorate, naweza kusema unaanza kudegenerate, unaanza kupungua. Hichi ni kipindi wanaume na wanawake wanaanza kupitia taratibu kupungua na mabadiliko ya kutoka ujana kwenda utu uzima. Haya mabadiliko mara nyingi sana yanaambatana na dalili, yani symptoms mbalimbali. Wakati mwingine kujisikia kama unaumwa, kujisikia hauko vizuri, kama afya yako haiko vizuri. Na haya mabadiliko si ugonjwa, ni awareness unayotakiwa kuwa nayo ni kwamba haya mabadiliko yanatokea na maumivu na symptoms nyingi ambazo chakula, virutubisho na dawa asili vinatakiwa kuyashughulikia. Kwa miaka mingi tumekuwa tukishughulikia haya mabadiliko kama ugonjwa, lakini miaka ya karibuni tafiti nyingi zimeonyesha kwamba si sahihi kushughulikia mabadiliko ya umri kama ugonjwa, bali tunapaswa kuyashughulikia kama mabadiliko kwa kuadjust na kubadilisha mfumo wa maisha yetu tunayoishi na kuwezesha miili yetu kuweza kuaccommodate au kukubaliana na kukubali yale mabadiliko tunayoyapokea. Unapokuwa kijana, homoni zako ziko active, mwili wako uko active, misuli yako inachoma, chochote unachokula kinakuwa kinafanya kazi yake. Unapoendelea kuwa mtu mzima, misuli inapunguza uwezo wake wa kuchoma, homoni zinabadilika, maana yake afya yako inabadilika, mwili wako unabadilika na akili yako inabadilika, mifumo ya mwili inabadilika. Kwa sababu mfumo wa homoni, yani endocrine system, ndiyo mfumo unaosafirisha na kutoa taarifa kwenye mifumo mingine ya mwili, kuruhusu mifumo ya mwili mingine ya mwili kuoperate inavyotakiwa. Mabadiliko makubwa yanatokea kwenye mfumo wa endocrine system, yani mfumo wa homoni. Homoni ambazo zinaathirika kwa katika kipindi hiki kwa wanaume ni homoni ya testosterone, kwa wanawake ni homoni ya progesterone. Na kwa sababu hiyo tunakuwa na homoni ambazo zinaitwa inflammatory hormone au homoni ya estrogen inakuwa active, inakuwa juu au wakati mwingine inakuwa chini kuliko ilivyotakiwa, na inaruhusu miili yetu kuanza kutengeneza symptoms mbalimbali. Symptoms hizi zinatokana na kuwa homoni hii inasababisha miili yetu kugenerate au kutengeneza chronic inflammation. Kama unavyojua, mwili unapokuwa unatengeneza chronic inflammation, hiyo ni aina ya reaction ya miili yetu inapotaka kujikinga na magonjwa au kupambana na magonjwa. Hasa kwa sababu hii homoni iko responsible kushughulika na inflammation, kipindi hiki cha mabadiliko inaweza kuwa inakuwa dominance, inakuwa active na inasababisha mwili kutengeneza inflammation. Mwili unapokuwa na inflammation unakuwa na symptoms nyingi. Moja ya symptoms ambayo ni common na inajulikana kipindi cha andropause kwa wanaume na kipindi cha menopause kwa wanawake ni hot flashes. Hot flashes ni ile hali ya fukuto linalotokea ndani ya mwili wako na kukufanya utoke jasho, mwili unapata moto. Hii inaweza kuwapata usiku, kipindi cha mwanzo wakati ndio unaanza, inaweza kukupata usiku, lakini unapoendelea unaweza ukaona inakupata usiku time to time. Sasa unajuaje kwamba umeanza kupata symptoms za mabadiliko ya umri, yani kwenda andropause au menopause? Kwanza unaanza kugundua udhaifu wa misuli yako kama we ni mwanaume. Mara nyingi wanaume wanapata upungufu wa nguvu za kiume, lakini confusion, hasira, kukosa focus, kujisikia kwamba hauna furaha, kukosa kujielewa, kujisikia kwamba haukai vizuri, haujielewi, confusion. Hii inaonyesha kabisa una mabadiliko makubwa ya homoni. Homoni ya testosterone ndiyo homoni inayomfanya mwanaume awe na confidence.
Inapokuwa ipo active au ipo juu, sorry. Inapokuwa ipo active na au ipo juu, iko katika level inayotakiwa, mwanaume anakuwa na confidence, anajiamini, anajipenda, anajua anaweza kufanya chochote. Lakini pia kwenye ishu ya nguvu za kiume anakuwa active na anaweza kufanya production ya kumpa mwanamke ujauzito. Ukifika kipindi cha andropause, yes, wanaume huwa wengi wanaendelea kuwa productive, lakini nguvu za kiume huwa zinapungua. Hiyo ni dalili nyingine kubwa kwamba mabadiliko ya homoni yanatokea. Na kwa wanawake symptoms hizi zimekuwepo na mabadiliko yanakuwa ni mengi. So mabadiliko haya yanatakiwa kufanyiwa kazi na chakula na virutubisho na vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa kusapoti utendaji kazi wa mwili wako. Tutaendelea. Menopause. Menopause ni stage ambayo ni kama ile ya andropause. Kwa wanawake inakuwa ni inaonekana kwa sababu mabadiliko kwa wanawake yapo wazi. Mfano, mabadiliko ya kwanza ambayo yanakuonyesha umekaribia kufika menopause ni mabadiliko ya mwili wako. Kipindi hiki unaanza kuona unanenepa isivyokuwa kawaida. Japokuwa wanawake wana zile steji za uzazi ambazo wananenepa, lakini hapa kwenye menopause unaongezeka uzito bila hata kula kitu cha kueleweka. Lakini kwa sababu sisi tuna pre-menopause au menopause ya mwanzo au perimenopause. Hii menopause ya mwanzo inakuja na mabadiliko ya siku zako. Siku zinarukaruka. Kama ulikuwa unaona kila mwezi tarehe fulani, unaanza kuona mwezi huu unapita, unaona mwezi unaofuata. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kukosa usingizi, mabadiliko ya mapigo ya moyo, hot flashes, kupata joto. Wengine wanapata sikia baridi zaidi kuliko joto bila sababu. Baridi inatokea ndani ya miili yao kuja nje. Wengine wanatokea joto ndani ya miili yao kuja nje. Kuna mtu aliniambia, mimi nasikia baridi, hata kukiwa na joto nasikia baridi. Nikamsikiliza nikagundua yeye badala ya kupata hot flashes anapata cold flashes. So haya mabadiliko yako wazi kwa wanawake, lakini pia kipindi hiki ndio unajikuta unapata heavy period, damu nyingi haikatiki. Wanawake wengi, wamama wengi wamelazimika kuondolewa mfuko wa uzazi kwa sababu ya heavy period. Nataka nikwambie inawezekana kuhandle hiyo heavy period bila kuondoa mfuko wa uzazi. Endelea kunifuatilia. So mwanamke ni menopause inapokaribia ni rahisi kuelewa kwa sababu zinakuja na symptoms. Bahati mbaya sana hizi symptoms chache tunazijua, lakini nyingi hatuzijui. Symptoms nyingi zinakuja kama ugonjwa, mfano maumivu ya magoti, maumivu ya mgongo, kupata homa za mara kwa mara, kukauka mdomo, kupata vidonda mdomoni au kutoka fizi, damu kwenye fizi. Hizi ni symptoms ambazo ukiziangalia sana zinakaa kama ugonjwa, lakini pia zinaambatana na mabadiliko ya umri, yani menopause. Zingatia, kabla haujaamua kutibu symptoms zinazoambatana na menopause, unatakiwa kujua mfumo wa hormone ambao ndio mfumo unao control mabadiliko haya. Haujui kitu kinachoitwa kemikali. Unapoufeed mwili wako na kemikali, unauconfuse badala ya kuusaidia kuweza kualign na kuweza kupunguza symptoms. Kinachosababisha unapata maumivu, mwili unauma, unakosa usingizi, moyo unakwenda mbio, ni mabadiliko ya mfumo wa endocrine system, yani hormone. Sasa unachotakiwa kufanya badala ya kutreat hizo symptoms kama ugonjwa, tafuta njia ambazo zitasaidia kutreat hizo symptoms kama mabadiliko. Unapoendelea kunifuatilia kwenye session ya mwisho, nitakuonyesha ni kitu gani cha kufanya ili uweze kutreat hizo symptoms kama mabadiliko.
Mwanadamu ni sehemu ya asili na suluhisho la afya yake linatokana na asili yake.
Ipo zaidi ya symptoms 40 zinazoambatana na menopause na zipo zaidi ya symptoms 25 zinazoambatana na andropause. Symptoms hizi nyingine zinafanana kwenye andropause na kwenye menopause, lakini nyingi hazifanani. Wanaume huwa wengi wanaendelea kuwa productive pamoja na kwamba wameshafika stage ya andropause. Wanawake wanaacha kuwa productive wanapofika kwenye stage ya menopause. Katika kipindi hiki miili yetu ina expand, wanawake wananenepa na wanaume wananenepa. Katika kipindi hiki wanawake wengi sana wanapata alopecia au nywele kunyonyoka. Wanaume wengi sana wanapata alopecia au nywele kunyonyoka au kipara. Katika kipindi hiki wanawake wengi sana wanapata kitambi na wanaume wanapata kitambi, kwa sababu hii inakuwa ni reaction ya hormone. Katika kipindi hiki wanawake wanapata hot flashes na wanaume wanapata hot flashes. Tukubaliane, si wanawake wote wanapata symptoms zote na si wanaume wote wanapata symptoms zote. Nini kinaleta tofauti? Kinacholeta tofauti cha kwanza kabisa ni genetic, yaani familia uliotoka, vinasaba vya familia yenu. Vinasaba vya familia yenu vinaleta tofauti kwenye mabadiliko ya umri. Hapa kila mmoja vinasaba vyake vinamsaidia kuhandle situation kama alivyozaliwa. Kitu cha pili kinacholeta tofauti ni mfumo wa maisha. Tunasema kila siku, mfumo wa maisha yako unayoishi leo ni matokeo ya miaka 10 iliyopita. Yaani ukiangalia kisayansi una generate mifupa mipya ndani ya miaka 10. Maana yake cycle ya mwili wako inaanzia siku 3, siku 7, siku 21, siku 30, siku 60, siku 90, siku 120 mpaka miaka 10. Maana yake ndani ya miaka 10 tunafunga cycle moja, na hiyo cycle ina determine next cycle itakuwaje. Kwa hiyo hapo ni tofauti nyingine. Tumeona tofauti ya genetics, lakini tofauti ya pili ni ya mfumo wa maisha. Tofauti ya tatu ni conditions. Kuna watu ambao miaka 10 iliyopita amekuwa kwenye magonjwa, so the next miaka 10 itategemea discipline na jinsi ya kurepair mwili wake itakavyokuwa, ndiyo itakayomsaidia kuweza kuhandle na kushinda hizo changamoto zinazoambatana na menopause na andropause. Hizi ndio tofauti. Tofauti nyingine ni attitude au ile hali ya jinsi unavyojisikia, emotion. Watu wengi wana emotional disturbance. Katika kipindi hiki cha mabadiliko ya homoni huwa emotional disturbance zinazidi, zile feelings ulizonazo. Kuna watu katika kipindi hiki wanakosa thamani ya maisha, wanajisikia kama maisha sio mazuri tena, wanajisikia wao hawako vizuri, hawajioni kama wanapendeza, wanakosa focus, zile dream zao zinakuwa kama zinapotea. Hii ni symptoms ambayo inaambatana na menopause, lakini pia inategemea attitude yako ya huko nyuma. So unaweza ukaona mabadiliko ya umri wetu hayabadilishi mfumo wa maisha yetu, yanatusaidia kucarry on na kuendelea kuwa matured kutoka kwenye umri wa utoto kwenda utu uzima. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mtu ambao maisha yako ya ujana hauna mwelekeo, kipindi hiki hapa emotion disturbance unayopitia inaweza ikakupotezea mwelekeo kabisa. So ni muhimu sana kujua mabadiliko ya umri yanaambatana na symptoms nyingi na vitu vingi ambavyo vingine unavielewa na vingine hauvielewi. Ndivyo tunaviweka kwenye emotional disturbance. Haya, tuangalie solution na ni kitu gani ukifanya kitakusaidia. Endelea kufuatana na mimi. Nini ufanye? Umeshaona ya mabadiliko, unapata symptoms, unaumwa na magoti, unaumwa na mgongo, unakosa usingizi, mapigo ya moyo yako juu, na bahati mbaya sana kipindi hichi sukari inaweza kupanda, pressure inaweza kupanda. Ufanye nini? Kitu cha kwanza, jitambue. Tafuta kujua symptoms ulizonazo kama kweli zina relate na mabadiliko ya mwili wako au ni ugonjwa unaohitaji kutibiwa. Na kwa hili pata daktari ambaye atakupa mwelekeo sahihi ili ujue kitu cha kufanya. Hatua inayofuata, jifunze vyakula na mfumo wa maisha. Tuanze hapo kwenye mfumo wa maisha. Mfumo wa maisha, ukishafika umri zaidi ya miaka 40, mwili wako una degenerate. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufanya kila kitu ili mwili wako uweze kugenerate, uweze kuendelea kujirenew. Na hatua ya kwanza ni kubadilisha pattern ya kulala. Kama ulikuwa unalala saa 6, saa 5 usiku, huu ni wakati wa kulala saa 3, saa 4. Hakikisha unalala masaa 8. Unapoenda kulala, ikifika saa 6 ya usiku, Mwili wako una detox na kurepair, lazima uwe kwenye usingizi mzito. Kwa hiyo badilisha pattern ya kulala kama ulikuwa unachelewa kulala. Kitu cha pili, badilisha mfumo wa chakula. Hauwezi kula chakula usiku ndio ukaenda kulala hapo kwa hapo. Mwili wako hauchomi kama zamani. Unahitaji kulala tumbo likiwa limeshakuwa empty. Kwa hiyo unakula masaa 3 kabla ya kwenda kulala. Ikiwezekana kula asubuhi na mchana vizuri, jioni kula matunda au kitu ambacho hakitahitaji kusagwa au sio kitu cha sukari. Hii itakupunguzia nafasi ya sukari kupanda na magonjwa mengine ya mfumo wa maisha. Na kitu kingine, jifunze matumizi sahihi ya virutubisho na dawa asili. Katika kipindi hiki una deficiency au mapungufu mengi ambayo yanatokana na mfumo wa maisha yako yaliyopita, mwili wako na vitu mbalimbali. Wengi mna mapungufu ya fatty acids, amino acids, vitamin, madini, minerals, kwa sababu tu vyakula pia havijitoshelezi. Anza kutumia supplement kulingana na mahitaji ya mwili wako, na tafadhali, kabla ya kutumia food supplement na dawa asili, kutana na mshauri ambaye anaelewa matumizi sahihi ya dawa asili. Hiyo itakupunguzia nafasi ya kutumia virutubisho na dawa asili ambazo zinaweza kukuletea changamoto badala ya kukusaidia. Kumbuka, vitu vingi vya natural au vya asili vingi vinakuwa na contamination, kwa hiyo lazima uhakikishe usalama na ubora wa dawa ya asili unaotumia. Ikija kwenye virutubisho ni hivyo hivyo, lakini pia virutubisho vingi havitoki kwenye nature, vinatoka maabara, yani Centrum. So elewa tofauti ya virutubisho kutoka kwenye nature na virutubisho kutoka maabara. Vya maabara vingi viko specific, kuna siku nitaelezea. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na kitu kingine, angalia ni maeneo gani ya maisha yako yanahitaji kufanyiwa kazi linapokuja swala la emotion. Hiki ndio kipindi ibada inakuwa na maana sana. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa imani, anza weka maisha yako kwa Mungu, kwa sababu utakuwa na breakdown nyingi sana. Hichi ni kipindi una stress, una depression, una anxiety kwa sababu ya haya mabadiliko. Wanaume hapa huwa hawaelewi sana, wamama hapa hawaelewi sana, kwa sababu hawajui nini kinawapata, kwa sababu unajisikia kama sio wewe. Anza kuwa na nafasi ya kumtafuta Mungu, kwa sababu itakusaidia sana kupunguza zile breaking point. Kumtafuta Mungu ni mara zote kutokea ujana, lakini lazima ujue. Sasa hapa unatakiwa ubalance hormone. Hormone ndio inakusaidia connection ya spiritual na physical. Naomba nirudie tena. Tumia virutubisho vya asili kutoka kwenye nature vya kubalance hormone. Hivyo ndio vinakusaidia connection ya physical na spiritual. Usipojua kitu cha kufanya katika kipindi hiki, ukafocus kutumia dawa, utaanza kuona unapata magonjwa na magonjwa na una break down ile feeling ya excitement, feeling ya maisha, kujiona una uthamani ya maisha inaanza kupungua. Jifunze kujua mabadiliko ya mwili wako si ugonjwa, ni process unayoipitia ambayo itafika mahali itakaa sawa, japo kuwa hautarudi ujana. Kwa hiyo kuna baadhi ya symptoms utaendelea kuishi nazo. Huwa tunasema menopause na andropause is there to stay, kwa sababu unazeeka au rudi kuwa kijana. Jitunze, kula chakula bora, fanya mazoezi, lala mapema, alafu jipende. Una sababu gani ya kutokujipenda? Kama ni ada umeshamaliza kulipa, watoto wameisha kuwa, wewe sasa umebaki kutunza maisha yako, badala ya kukaa sehemu moja kujiona kama maisha yameisha. Hebu amka, anza kuona maisha ndio yameanza. Hapa ndio ukavae nguo yako ya thamani, hapa ndio ule chakula chako kizuri, hapa ndio usafiri ile nchi ambayo hukuweza kwenda, hapa ndio ufanye yale mambo ambayo ujana wako ulikuwa una dream kwamba ningefanya, ningeenda saluni, ningesuka msuko. Unajua katika age tukibeba rasta tunachoka, tukivaa mawigi tunachoka, lakini with all you can do something you like. Fanya kile unakipenda. Mungu akubariki. Asante sana kwa kushirikiana nasi. Kumbuka Cornwell Tanzania ni watengenezaji wa dawa asili na virutubisho hapa Tanzania. Ukihitaji virutubisho vyovyote, menopause, andropause na symptoms zote ulizonazo, tunaweza kukusaidia. Pia tutakufanyia body analysis na kukushauri kitu gani cha kufanya. Endelea kufuatana nasi, subscribe, share na marafiki zako. Please, hakikisha channel yetu inakuwa. Hakikisha channel yetu inakuwa. Kama umetoka TikTok, weka comment hapo, sema nimetoka TikTok. Na Mungu akubariki sana. Asante sana.
Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu tumeuona mwaka 2025. Cornwell Tanzania kama ilivyo ada, kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza 2025 mpaka tarehe 30 mwezi wa kwanza 2025 tutakuwa tunatoa huduma za bure, yani free consultation. Na tunapotoa free consultation hapa tunakupa ushauri wa chakula, virutubisho na dawa asili, yani matumizi sahihi ya dawa asili na virutubisho na chakula kwenye kutunza na kulinda afya yako usipate magonjwa, lakini pia kama unaumwa, jinsi ya kutumia virutubisho uweze kupona na jinsi ya kubadilisha mfumo wako wa maisha. Huduma hii itafanyika katika kliniki zetu zote zilizoko Dar es Salaam na Dodoma. Kwa wale walioko Dar es Salaam, kliniki yetu ya Victoria Makumbusho, jengo la Tanzanite Park, tutapatikana kwa namba 0626888111. Unaweza kuweka appointment. Kwa wale walioko Kigamboni, Kigamboni tupo Kimbiji, mtaa wa Kizito Uonjwa, 0713 30 62 63. Na wale waliopo Dodoma, tuko Dodoma, mtaa wa Kisasa, opposite na Kisasa Primary School, 0718 51 57 63. Kwa msaada zaidi unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok, pia YouTube na website yetu www.cornwelltanzania.com. Huduma hizi zitatolewa ushauri wa chakula, virutubisho na dawa asili bure na jinsi ya kubadilisha mfumo wako wa maisha. Njoo uongee na wataalam wa naturopathic medicine, tukupatie naturopathic kwenye afya na mfumo mzima wa maisha yako. Mungu akubariki, uwe na mwaka mpya wenye furaha na amani. Asante sana.